Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. E bwana, leo ni siku nyingine tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kwa muda mrefu hatujatoa video yoyote ambayo inahusu betting, lakini mambo yalikuwa yanaendelea mazuri kwa kuwa kuna mikeka mbalimbali na ilikuwa mikeka ili imefanya kazi vizuri pia kwa wale ambao walikuwa wanaitumia. Kama wewe ni mgeni basi ni kuomba subscribe, like, kushare ili usiwe unapitwa na video nzuri kama hizi. Leo bwana, nataka nikuletee app moja. Nadhani umeiona hiyo app kwenye screen. Hiyo ni app ambayo inafanya vizuri sana na wengi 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 wanaitumia app hii. Lakini kama wewe unaitumia na ikuletei matokeo mazuri, basi leo acha nikuelekeze ili na wewe ujue jinsi inavyotumika na pengine ukawa bilionea kupitia app hii. Fungua app hii. Baada ya kufunguka app hii bwana, itafunguka kama hivi jinsi unavyoiona. Itafunguka kama jinsi unavyoiona. Sasa basi, ukishafungua app hii bwana, ni kuombe kitu kimoja. Tafuta game ambazo zina kijani kuanzia 2 mpaka 3. Tafuta game zenye hizi kijani, zikiwa furu kama hivi ni vizuri sana, lakini yes, zikiwa kama hivi ni vizuri sana. Tafuta game zenye kijani angalau mistari miwili. Mistari miwili, yes, kama hivi, kama hivi ni vizuri sana. Yes, kama hivi ni vizuri sana. Tafuta game yenye mistari angalau miwili kama hivyo. Basi ukishapata game kama hii, ukishapata game kama hii bwana, yenye mistari kama hii, kwa mfano tuanze na game hii, tuanze kuielezea game kama hii. Tutaifungua, utaiclick hii game, utaiclick hiyo game. Ukishaiclick itafunguka kama hivi, na baada ya kufunguka kama hivi, moja kwa moja unashuka chini mpaka hapa. Lakini sisi bwana, kanuni yetu inaanzia hapa. Kanuni yetu inaanzia hapo kwenye goli moja. Sasa basi, upande huu wa kulia ni game hii hapa, na upande huu wa kushoto inatambulisha game hii. Kwa hiyo naomba uelewe kitu kimoja. Sasa basi, ukiangalia hapa kwenye goli moja, 1 goal, 2 goal, 3 goal, 4 goal, 5 goal. Ukiangalia hapa, huyu tunathibitishiwa kupata magoli 5. Huyu anatuthibitishia kupata magoli 3. Ukiyachanganya magoli yote 5 na 3 tunapata magoli 8. Kwa hiyo gemu hii tunatarajia kupata magoli 8 kama jinsi kanuni inavyoonyesha. Tunatarajia kupata goli 8 kwenye gemu hii ya leo. Kwanza moja kwa moja gemu hii inafungana kwa 100%. Yaani GG hapa ni 100%, wala usio na mashaka kabisa. Gemu hii inatarajia kupata magoli 8. Sasa kwa kuwa inatarajia kupata magoli 8, sisi tunacheza nusu ya magoli. Tunacheza magoli 4. Tunacheza 3.5 over. Hebu tuiangalie game kama inapatikana. Maana game kama hizi bwana, hata wanaobetisha waga waziweki. Game inatoa magoli mengi sana. Hebu tuiangalie game hii. Yes, game kama hizi haziwezi zikapatikana kwa sababu ni game ambazo zinatoa magoli mengi. Sawa, hii game haipo, lakini hiyo ndo kanuni yetu ya kwanza. Ukiikuta game kama hii, Na ikatoa. Zipo zingine zinatoa. Yes, zipo zingine zinatoa kabisa. Zipo zingine game hizi unazikuta zipo kabisa. Okay, tuangalie sasa hii hapa. Hebu tuangalie hii yenye mistari miwili. Hii yenye mistari miwili tunakuja hapa. Kanuni ni ile ile, lakini kuna machaguzi kwenye kanuni. Ikishafunguka hivi moja kwa moja tuna scroll down mpaka hapa. Sasa tukija hapa tunakuja kuangalia mfumo huu na mfumo huu hapa. Hapa kuna goli moja, mbili, tatu. Ukikuta game yenye mfumo huu moja kwa moja ni bora ucheze both team to score au ucheze magoli mawili. Game hii inatarajiwa kuwa na magoli 6. Usione hivi, game hii inatarajiwa kuwa na magoli 6, lakini sasa kwa kuwa magoli mawili kuna 100%, afu magoli matatu ndo kuna 80 80 80 80 80. Basi hii ina maana huku kupata magoli mawili ni rahisi na huku kupata magoli mawili ni rahisi. Kwa hiyo magoli kwa kanuni hii inaonekana kwamba hii game itatoa magoli 4 kwa sababu ya hizi 80 80. Ina maana kwamba hii game itatoa magoli 4. Sasa kwa kuwa ni 4, sisi tunacheza nusu yake. Ina maana kwamba sisi tunacheza magoli mawili, na kama magoli mawili odds zitakuwa ni ndogo, basi cheza both team to score kwa sababu kuna 100 kwa 100. Unacheza both team to score 100 kwa 100. Tuiangalie game hii. Okay, game hii ipo. Game yetu ndo hii hapa. Game yetu ndo hii. Sasa tuangalie game hii both team to score, tuangalie na magoli mawili pia tuangalie, japokuwa tayari naona okay, both team to score hii hapa inatoa vizuri. Kwa hiyo ni bora ucheze both team to score au ucheze magoli mawili 1.5 au both team to score. Unaweza ukachagua wewe mwenyewe unacheza wapi. Okay, huku bwana wametuanzia magoli matatu huku, na ndio maana wakekea kama mtego kwamba mawili yanapatikana kirahisi, wamekuanzia matatu ili angalau na wewe uchanganye kichwa. Sasa kwa kuwa wamekuanzia matatu, ya nini kuhangaika? Cheza both team to score, kwa sababu both team to score ina asilimia hizo. Twende tuangalie game nyingine ya mfano mwingine. Game zipo nyingi, lakini tuangalie game ambazo zitatupa mfano mzuri ili tuweze kuona. Okay, kukutana kwa mfano na game hii. Hii game ina mistari miwili kijani, lakini imeruka katikati. Yes, game kama hii ni sawa tu, japokuwa imeruka hapo katikati, lakini ni sawa, ina mistari miwili. Tafuta game yenye kijani mistari miwili mpaka mitatu. Okay, ngoja tuangalie game nyingine. Game zipo nyingi. Tuangalie game nyingine yenye mfano mzuri. Tuangalie hata hii hapa. Utaiclick game kama hiyo, na baada ya kufunguka game kama hii, tuna scroll down kama kawaida, tunaenda hapa, tunaanzia hapa. Sasa tunakuja mfumo huu kama kawaida na mfumo huu kama kawaida. Both team to score inatoa vizuri kabisa. Sasa tunakuja kuangalia huku. Kuna goli moja, kuna mawili, kuna matatu na kuna manne. Kuna goli moja, kuna mawili, kuna matatu. Ameshia matatu.
Lakini sasa kwa kuwa chini sasa tukija hapa tunakuja kuangalia hapa kuna 100 2 na kuna 82. Ina maana kwamba huyu kutoa magoli mawili uhakika upo mkubwa mpaka matatu. Huyu kutoa goli moja uhakika ni mkubwa mpaka mawili na matatu. Kwa hiyo tunatarajia kupata game hii magoli mangapi? Tunatarajia kupata magoli, yes, mawili, matatu, manne, tano, sita, saba. Tufanye magoli saba. Sasa kwa kuwa tunatarajia kupata magoli saba kwenye hii game, sisi tunacheza magoli matatu. Na tunacheza magoli matatu kwa sababu ya home ana opportunity nyingi kuliko away. Tunacheza magoli matatu, tunaikata hiyo moja ya magoli manne tuitoe, kwa hiyo tunaishia magoli matatu. Both team to score asilimia kubwa, magoli mawili asilimia kubwa, magoli matatu kutakuwa kuna asilimia kubwa kwa kuwa tumeacha goli moja kama advantage. Tuiangalie game hii tuone. Tuiangalie game hii kama kweli ipo. Okay, game hii hapo ipo, tutaiclick katikati. Nadhani tunaona huku magoli matatu nayaona yalivyo madogo zaidi. Yes, wanatutamanisha, lakini usifuate hizi odds. Hao wanatamanisha sana, wanataka uweke magoli mengi afu ufeli. Sisi tunaishia magoli matatu, lakini tukiangalia both team to score ni bora tucheze both team to score, ina odds kubwa. Kwa hiyo fanya hivyo na wewe leo, tafuta game zako, hakikisha kwenye opportunity hii kuwe kuna 100 kwa 100 ndio ucheze both team to score. Usije ukacheza both team to score 100 kwa 80 au 100 kwa, yani kwa mfano usije ukacheza both team to score kukiwa kuna namba ziko tofauti. Hakikisha kuwe kuna 100 kwa 100 kwenye 0.1 hapa, kuwe kuna mzani wa 100 kwa 100 ndio ucheze both team to score. Usicheze both team to score kwenye 0.5 kama kuna namba kama hizi. Yes, kuna mtu mwingine unaweza kumwelekeza hivi na unajikuta anafanya hivi. Usicheze both team to score kama hakuna 100 kwa 100 hapo kwenye 0.5. Asante. Kama app hii utaikosa, app hii inapatikana kwenye Play Store. Fungua Play Store, i-download app hii. Jina la app hii ni hili hapa, inaitwa Make Your Start. Make Your Start. Tafuta hiyo app. Changamoto yoyote tunawasiliana.